Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo Dar es Salaam leo Jumatatu Oktoba 28 mwaka 2024 imetupilia mbali shauri lililokuwa limefunguliwa mahakamani hapo na Watanzania watatu ambao ni Bob Chacha Wangwe, Buberwa Kaiza na Dkt. Ananilea Nkya dhidi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ambapo Watanzania hao walikuwa wanapinga Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Shauri hilo ambalo lilitajwa mahakamani hapo leo kwa ajili ya kutolewa maamuzi kufuatia mapingamizi matatu yaliyokuwa yamewekwa na Jamhuri, ambapo kwa mujibu wa Jaji David Ngunyale aliyekuwa anasikiliza pingamizi hilo, ameyataja mapingamizi hao kutokuwa na nguvu ya moja kwa moja ya kuishawishi mahakama kufanya maamuzi, hatua iliyoilazimu mahakama kujielekeza kwenye shauri la msingi. Amesema katika kuliangalia shauri hilo, mahakama ilianza kuangalia endapo mjibu maombi wa kwanza ambaye ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ana mamlaka ya kuandaa kanuni zinazomwongoza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Amesema mahakama iliangalia kama kuna matumizi mabaya ya mamlaka kutoka kwa waziri huyo, ambapo awali waleta maombi walishinikiza mahakama kwa kueleza kwamba mjibu maombi wa kwanza ambaye ni waziri hakuwa na mamlaka ya kisheria ya kumwezesha kutunga kanuni za uchaguzi huo. Katika ushawishi wao, upande wa waleta maombi walieleza mahakama hiyo kuwa mjibu maombi wa kwanza anakosa sifa ya kuwa yeye ni mwanasiasa waziri na kwamba moja kwa moja ana maslahi ya uchaguzi kutokana na kwamba anatoka kwenye chama tawala, hivyo haikubaliki kuona mtu aina yake anakuwa msimamizi wa uchaguzi. Imeelezwa kuwa hoja hizo zilipingwa vikali na upande wa Jamhuri, ambapo katika utetezi wake walisema kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa hawezi kusababisha mgongano wa maslahi kwa kuwa anatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na si utashi wake, jambo ambalo limekubalika na mahakama.
Nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: